Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna huyu ndugu yetu hapa amefanya makosa makubwa sana kwa kutoa maelezo yasiyo sahihi kuhusu Lailatul Qadri. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sura kamili kuhusu Lailatul Qadri na akaeleza katika Qur'ani Lailatul Qadri ni nini na akaeleza hadi dalili zake. Lakini la kusikitisha zaidi, ndugu yetu maelezo aliyoyatoa yametofautiana kabisa na maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani. Swali ni tuifuate Qur'ani katika kuifahamu Lailatul Qadri ama tufuate maelezo ya ndugu yetu? Sisi ni Waislamu tulioshiba imani, tutafuata Qur'ani moja kwa moja. Litakuja swali lingine hapa. Je, maelezo aliyoyatoa ndugu yetu kuhusu Lailatul Qadri ameyatoa wapi? Maana hakuna hadithi hata moja iliyopokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maelezo kama hayo, wala masahaba wala hata mwanawachuoni yoyote yule. Swali ni, ndugu yangu Muhammad Bachu, umeyatoa wapi maelezo hayo ya Lailatul Qadri? Nitamweka hapa mumsikilize, kisha baadaye tumrekebishe ili Waislamu wapate ufahamu sahihi kuhusu Lailatul Qadri, wala wasiwe ni wenye kupata upotoshaji kama hunu.
Masala ya kwamba kila mtu ataupata ule usiku au anaupata baadhi ya watu fulani, aljawab, dunia nzima wataupata ule usiku, dunia nzima. Iwe wale watu ambao wanaanza mwanzo, ambao sijui Australia sijui au sijui nchi gani inaanza mwanzo, alafu wao wakifika asubuhi, sisi ndo tumeanza usiku wetu, vovote itakavyokuwa. Madhali wao washaanza kuingia usiku pale kwao, na siku ile ndo ikawa kwenu usiku wa Lailatul Qadri, maanake wao wametuanza, wametutangulia katika usiku ule, na sisi tukifika katika muda wetu pale pale tunapita, tunakuwa na ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo.
Nafikiri mumesikiliza vizuri hiyo clip, japo ni ndefu, amezungumza maneno mengi hapo ndani huko mbeleni, lakini mimi nimeweka hii nukta ili tuweze kurekebisha. Nimepata nukta mbili hapa au pointi mbili ambazo zinahitaji kurekebishwa. La kwanza, amesema kwamba Lailatul Qadri inapatikana dunia nzima. Hilo ni la kwanza. Na la pili akasema Lailatul Qadri tunapoipata sisi hapa, ikiwa leo sasa hivi ni usiku na Lailatul Qadri ni leo, basi na wenzetu katika nchi zingine ni mchana kwao. Sasa usiku wetu utakapokuwa umekwisha, tumeingiliwa na asubuhi, wenzetu ndio wameanza usiku, basi itakuwa Lailatul Qadri kama hiyo imeshaondoka hapa, iko kwa ndugu zetu sasa, lakini itakuwa ni usiku huo huo. Kwa hiyo ikitoka hapa ina shift inaenda kwa wale wengine ambao kwamba wanaanza usiku, ikitoka kwao inaenda kwa wale wengine wanaanza usiku, mpaka watu wote wapitiwe na siku kama ile. Ndivyo alivyoeleza. Swali ni, haya maelezo aliyoyatoa ndiyo maelezo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyatoa katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyosema katika hadithi yake? Jawabu ni hapana. Maelezo kama haya hayapo katika Qur'ani wala hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hata maneno ya wana wa vioni. Tuanza na pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza amesema kwamba Lailatul Qadri inapatikana dunia nzima. Hakuna sehemu yoyote ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Lailatul Qadri inapatikana dunia nzima. Hakuna kitu kama hicho. Lailatul Qadri si kupatikana, kitu kinachoitwa kupatikana hakipo kitu kama hicho katika suala la Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni taufiki, ni kuwafikiwa. Umefahamu? Kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi sio moja, hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akizungumza Lailatul Qadri, hadithi zote zimekuja kwamba wenye kuafikiwa kupata Lailatul Qadri, wenye kuafikiwa. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao kwamba hawaafikiwi kuipata, kuna watu hawaafikiwi kuipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kwamba wenye kuafikiwa. Hadithi hizi zote ukija katika sherhe zake na maneno ambayo kwamba yamepokelewa kutoka kwa wanazuoni wa hadithi, zote zimekuja ni watu kuwafikiwa kuipata Lailatul Qadri, kuenda kuitafuta Lailatul Qadri, kuwafikiwa kuipata. Maana sisi tukaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, akitoka katika nyumbani kwake akienda kukaa itikafu msikitini na akisisitiza watu waitafute Lailatul Qadri. Ilikuwa ina haja gani watu waitafute ikiwa yapatikana dunia nzima? Ina maana kuna watu hawaipati Lailatul Qadr, inawapita Lailatul Qadr. Ilikuwa kwa haina haja, mtu angesimama tu nyumbani kwake akaswali akaendelea kulala.
Lakini Lailatul Qadri kuna watu hawaipati. Kwa hiyo ina maana katika dunia si sehemu kwamba kila pahala itapita Lailatul Qadri au dunia nzima itapita kama mfano wa mwezi na jua. No, si hivyo. Lailatul Qadri ni tawfik kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakasema Lailatul Qadri huwa inamtafuta mwenyewe. Yani ile Lailatul Qadri yatafuta watu. Kwa hiyo wewe utakapowafikiwa Lailatul Qadri ni kwamba Lailatul Qadri yenyewe ndio ilikuwa ikikutafuta wewe, na ndio maana mkapatana. Lakini kuna watu wanaenda kuitafuta Lailatul Qadri na wakawa si wenye kuwafikiwa. Umefahamu eh? Kwa hiyo Lailatul Qadri ni taufiki, sio kupatikana kwamba Lailatul Qadri inapatikana kama mfano wa jua na mwezi vile. Hapana. Lailatul Qadri ni taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo Allah hujalia baadhi ya waja wake kuwafikiwa kuipata. Hilo ni la kwanza. Suala la pili, amezungumza kwamba wale ambao kwamba ni mchana kwao sahihi na kwetu sisi ni usiku, na leo ndio Lailatul Qadr, basi na wao ikifika usiku wao itakuwa Lailatul Qadr sasa hivi kwetu sisi imeshakwisha wakati wake, inaenda kwa wale ambao kwamba wanaanza usiku wao. Narejelea tena ndugu yangu, Lailatul Qadri si mwezi wala si jua wala si nyota, kwamba ikiwa hapa haijaonekana itaonekana pale, ama hapa ikishapita siku ya pili itaonekana kule, siku ya tatu itaonekana kule, kwa sababu hapana, si hivyo. Lailatul Qadri ni idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hufanya miujiza mikubwa katika usiku huo, na Allah hufanya katika usiku mmoja. Katika usiku mmoja. Mathalan, saa hizi hapa sisi ni usiku na wenzetu ni mchana. Allah huijalia Lailatul Qadri ikawa ni usiku mmoja. Umefahamu eh? Usiku mmoja tu. Sasa swala ni ikiwa ni usiku mmoja kwetu ni usiku, wenzetu wako mchana, na kwaje? Hiyo ni katika idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hujalia usiku mmoja bila wale watu kujua ni usiku gani. Umefahamu? Yaani hiyo ni idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni miujiza yake, inakuwa sio siku ya kawaida. Lailatul Qadri hupatikaniwa kwa taufiki na hupatikaniwa kwa njia ya miujiza, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoeleza katika Qur'ani kwamba itakapoteremka Lailatul Qadri, Allah huteremsha ni idhni yake, hutoa idhni na hutoa amri yake. Kwa hiyo akitoa amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujue hilo silo jambo la kawaida, silo jambo kwamba kama hapa halijatokea wenzetu watalipata kule, ama hapa likipatikana kesho wenzetu watafuata. Hapana, Allah ulijalia mara moja tu, usiku mmoja tu, na inakuwa ni muda maalumu. Ukipita usiku huo ni basi. Yani mathalan ikiwa leo ni Lailatul Qadri hapa kwetu, inakuwa ni dunia nzima, ni wakati huo huo. Utajiuliza kama ni wakati huo huo inakuwaje na kule nchi zingine ambazo kwamba leo sasa hivi ni mchana? Sasa swala hilo muulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anafanya ile siku ni miujiza, anafanya dunia nzima watakaofikiwa ni wakati mmoja. Dunia nzima huipata Lailatul Qadri kwa wakati mmoja, sio watu wote hupata Lailatul Qadri. Hapana, Allah amejalia wakati mmoja tu na time moja tu ambayo kwamba ni dunia nzima watashare hapo hapo ndani. Haijalishi wengine wako mchana wako usiku, wale watafikiwa na usiku wao kwa miujiza ya Allah, wale watafikiwa kwa mchana wao na miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo nalisema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya maelezo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoeleza katika Qur'ani. Tusome katika Qur'ani Allah anasema nini? Allah amesema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeteremsha ile Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri, usiku wa cheo. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, na ni kitu gani ambacho kwamba kimekujulisha na kukufahamisha ya kwamba ni nini hii ni Lailatul Qadri? Unajua Lailatul Qadri ni nini? Hujui. Basi ni Lailatul Qadri, hiyo Lailatul Qadri khairun min alfi shahrin, ni bora katika kufanya ibada na mambo ya kheri kuliko miezi 1000. Yaani ibada za Lailatul Qadri, ukiafikiwa kufanya ibada ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, basi ni bora ibada hiyo kuliko ibada hiyo kuifanya kwa muda wa miezi 1000. Allah akaendelea kueleza, tanazzalul malaikatu, katika huo usiku wa Lailatul Qadri huteremka malaika wingi mno, waruhu fiha, na akiwa Jibril, malaika Jibril akiwa yuko ndani yao, yani akiwa pamoja na wao, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, min kulli amri, kutokana na mambo yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huyapitisha katika usiku kama huo. Mambo ni mingi, watu kunjuliwa riziki zao, watu badilishiwa mambo yao, watu takabaliwa dua zao na maghfira, mambo mingi, mfahamu. Kisha Allah akasema salamun hiya, katika huo usiku unakuwa ni usiku wa amani, hata matlai alfajiri, mpaka alfajiri itakapokuwa imechomoza, maana imeingia. Sasa katika ishara hii, leo hii sisi tukija tukifanya experiment na tukitaka kufanya majaribio, tukahisi kwamba leo ndiyo Lailatul Qadri na alama za Lailatul Qadri Zimethubutu kupatikana kwa amani, na hata zile alama zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alizozieleza, tufanye tumezikusanya zote, tumeziweka hapa, tukasema leo tumethibitisha kwamba leo ndiyo Lailatul Qadri. Siku hiyo hiyo wapigieni simu walioko nchi mbalimbali katika usiku utakaofuatia baada ya sisi kupita, wenzetu wanaingia kwenye usiku. Ukiingia usiku wao, wapigieni simu siku ya pili, waambieni usiku wenu jana ulikuwaje? Mlipata dalili hii, mlipata dalili ile? Watakuta pengine dalili hata moja haijapatikana kwao. Hizo dalili za Lailatul Qadri ambazo sisi tutazipata hapa, lau utawapigia wenzako siku ya pili simu waliokuwa wamechelewa kuingia katika usiku, usishangae usipate dalili hata moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hujalia usiku wa Lailatul Qadri unakuwa ni mmoja dunia mzima. Kwa hiyo si kwamba Lailatul Qadri ni mwezi utachomoza hapa, kesho utatokezea hapa, jua litatokezea hapa. Hapana. Lailatul Qadri ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hufanyika na ikawa ni tukio kubwa ambalo kwamba tukio hili linakuwa la kimiujiza kabisa, ili wanadamu wakienda kuitafuta Lailatul Qadri wanakwenda kuipata Lailatul Qadri kulingamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaafikia, sio Allah alivyoiweka kama mbeni jua ama ni mwezi itapita itawapiga wote. Hapana. Lailatul Qadri huwapata watu maalumu na huwapata watu ambao kwamba Allah mwenyewe amewachagua waipate. Kwa hiyo ukiwasema kwamba wengine wataipata kuchelewa kama mfano wa jua na mwezi kuandama vile, Lailatul Qadri si jua wala si mwezi ndugu yangu. Hakuna maelezo yote yaliyopokewa kutoka kwa masahaba au kwa wanawazuoni kwamba Lailatul Qadri huwa inafuata time za binadamu kama mfano wa mwezi. Masala ya mwezi dunia nzima wanawazuoni wamekubaliana kwamba mwezi hapo unaweza ukatokea, kule ukachelewa, pale pengine ukatokea, wengine ukachelewa. Ni masala ya mwezi hayo na masala ya jua. Lakini Lailatul Qadri hakuna masala hayo. Lailatul Qadri hutokea time moja, wakati moja kwa dunia nzima, na wote wenye kuafikiwa wakawa ni wenye kuipata. Nafikiri hiyo imeeleweka ndugu yangu, na nafikiri umefahamu vizuri. Kwa hiyo nataka nikukumbushe tena, Lailatul Qadri si jua wala si mwezi wala si nyota. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo na usiku ambao kwamba tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Tumuombeni Allah tuwafikie, wala tusitake kuichukua Lailatul Qadri kuitia kwenye mizani ya jua na mwezi na kuitia kwenye time zetu na mipangilio yetu na nidhamu zetu za kidunia. Hapana. Allah tuwafikie kila la khairi na tuwezeshe inshallah taala. Shukran, jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.